Somewhere in, somewhere going out. Watu wote hawa walikuja kuangalia Foxe TV na mimi nafanya hivyo.
Yes, mtazamaji wa Foxe TV, bado tuko kwenye birthday ya TundaMan. Nimekutana na moja kati ya crew ambayo imetoka chini ya mikono ya TundaMan, wanaitwa Attitude Music. Tutapiga nao story, niko na meneja wao hapa, lakini nipo na wasanii wenyewe. Kwanza meneja, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Safi, mzima bwana.
Fresh sana.
Vijana wanasemaje?
Vijana wako poa. Yeah, we so good.
Sawa, watu wengi wamekuwa wakiona muziki ni kama design fulani hivi, ni biashara ya kuyumba. Wewe kwa nini umeamua kuja kuwamiliki vijana na kuwapatia jina la Attitude Music, mwisho wa siku wameenda kurekodi na kufanya ngoma?
Always kwanza music ni passion yangu ambayo iko kwenye moyo, lakini pia ni vijana ambao nimekutana nao since way back nyuma 2019. Kwa hiyo haikuwa ni rahisi. Kwa mpaka saa hizi niko hapa, najua nini maana ya kuwa nao karibu, kwa sababu naelewa. Yeah.
Vijana wametoka chini ya usimamizi wa TundaMan, hili unalizungumza. Ilikuwaje wewe ukawatoa kwa TundaMan na kuwaleta kwenye mikono yako?
TundaMan kwanza ni mwanafamilia wa Latitude Music. Tuna appreciate na ndio maana pia tumeweza kurejea kwenye mwaliko huu hapa. Lakini pia tulikaa chini na kuzungumza. Yeah, kwa hiyo ni vitu ambavyo tuliweka sawa. Yeah.
Of course, pembeni yangu hapa nina wasanii wahusika wenyewe wa lebo ya Attitude Music ambao tunaweza kupiga nao story. Mzee, inakuwaje?
Kama kaa shwari, zinasonga, mziki unaenda poa.
Shwari. Harakati zinasemaje? Muziki unasemaje? Sawa, tumeona magrupu mengi sana, mimi lebo nyingi sana, makundi mengi sana yakija kwenye muziki, mwisho wa siku yanavunjika. Nyinyi kama Attitude kwanza mmejipangaje?
Sisi tumejipanga poa na pia tunajielewa, tunajitambua, lazima tutafika malengo. Yeah.
Nafikiri mna kitu gani tofauti ambacho mnaweza mkawashinda watu wengine ambao walikuwa na makundi yao, walikuwa na magrupu yao ambao kwa mfano kama ya Motobendi. Mnafikiri nyinyi mtapatia wapi kwenye muziki wenu?
Sisi nadhani mziki wetu tutapatia kwenye creativity, maana sisi tuna ujuzi na tuna uelewa. Pia nidhamu vile vile tumetengenezwa ni katika njia sahihi ya kufanya mziki mpaka jamii tuelewe kitu gani tunafanya.
Mpaka sasa hivi mmefanya ngoma ngapi?
Mpaka sasa hivi ngoma zipo kama 5, ila ngoma released ni 3. Kuna ngoma piga bao, kuna unaongea nini na kuna ngoma nyingine unacheka. Yeah.
Sawa, bwana, mmeachia ngoma inaitwa Unaongeaongea Nini? Kwa nini unaongeaongea nini?
Kwanza ni maneno fulani hivi ambayo yani ukiyasikiliza uishi hamu ya kuyasikiliza, umeelewa? Kwa sababu wa vijana wana ubunifu, wana utunzi mkubwa, umeelewa? Yeah.
So unaongeaongea nini ni official audio. Vipi kuhusiana na swala la video?
Video tulishaandaa, tushashoot, ipo stock, ndio tunaiachia. Yeah.
Sawa, mmejipangaje sasa kwa ushindani hususan kwenye swala zima la kibiashara?
Nguvu ni kubwa, pia tuna kundi zito. Umeelewa? Tumejipanga, tuko vizuri, kila kitu kiko poa.
Sawa, meneja, kuna wasanii wakubwa ambao wana lebo kubwa sana. Attitude ni moja kati ya lebo ambayo ipo, lakini ni moja kati ya jina la wasanii wako ambao umewapa. Anatokea Diamond Platnumz hapa. Anataka mmoja kati ya msanii wako, uko tayari kumwachia?
Kwanza mimi niseme Latitude ni brand ambayo saizi ipo on air na watu wengi kwanza wakae tayari kwa vitu vizuri, kwa sababu na vijana ambao wako na talent ya kutosha. Tumeweza kuachia audio mikali, umefanya na star nafikiri ambaye anafahamika Kontawa. Ni muziki ambao mpaka saizi unapendeka. Unaongea nini challenge imekuwa inasumbua kila kona. Lakini pia huu ni muziki. Inafikia hatua msanii anamhitaji, kama mnaweza kukaa chini, ni vitu ambavyo vinawezekana. Yeah.
Sawa, mameneja wengi sana wamekuwa wakiishia katikati kwenye swala zima la kuwasupport vijana. Wewe umejipanga vipi? Unahakikisha ndoto za vijana wako zitafika?
Vijana wangu lazima tufike, kwa sababu niko nao kwa kila kitu, kwa sababu kwanza ni wadogo zangu. Nafanya kitu ambacho najua hawa ni watu ambao nimetoka nao nyuma, naelewa nini ninachokifanya. Kwa hiyo sio rahisi kuwaacha na wala kuwatupa.
Sawa, TundaMan ni moja kati ya mtu ambaye mmetoka kwenye mikono yake. Leo ni siku yake birthday. Na neno gani ambalo mnaweza mkamwambia?
Mimi namwambia brother, Mungu amuongoze aishi maisha marefu kwa sababu katulea, katufundisha mziki, na mimi pia ni producer, nimemtengenezea nyimbo nyingi sana.
Kwa hiyo ni bro ambaye tumeishi kwa upendo mpaka sasa tulipofikia, ametufundisha maadili mengi sana kuhusu muziki. Kwa hiyo mimi namwombea kila la heri katika maisha yake.
Una neno gani kwa TundaMan?
Mimi nazidi kumwombea aishi miaka mingi, kama leo siku yake ya sherehe anabidi asherekee na watu kwa pamoja, kutokana ni brother ambaye ametutoa mbali. Yani yeye ndo katukuta, bila yeye huenda leo tusingekutana na manager Donald Richard, ila kwa sababu ya yeye malezi yake alipotutoa mpaka hivi tumekutana na hivi, na yeye karizika fresh mpaka leo hii ametualika tena hivi, ni jambo la kubless yani.
Sawa, meneja, una lolote tunaweza kumaliza?
Cha mwisho mi ambacho nataka kuambia Watanzania, kwanza watambue Latitude Music ni brand ambayo iko official saizi na ishaachia kazi ambazo ziko online zinafanya vizuri, na pia tumeandaa video soonish, package yake ishakuwa ni full imekamilika. Watarajie vitu vizuri, tutaiachia. Nafikiri itapita kwenye kila media. Kwa hiyo naombeni sana watu wafuatilie page za Latitude Music, wakidrop pale YouTube wanaikuta nyimbo iko tayari, na soon tuna surprise kwa video. Kwa hiyo naamini ndo kitu cha pekee ambacho sina namna ya kuzungumza zaidi. Yeah.
Bana, shukrani sana mzee.
I say thank you. Thank you so much.
Somewhere in, somewhere are going out. Watu wote hawa walikuja kuangalia Foxe TV na mimi nafanya hivyo.